Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena katika kipindi chako pendwa, kipindi cha kliniki nyumbani kwako, kipindi ambacho nia yake na madhumuni ni kuelezea magonjwa yale ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia. Na katika mwendelezo wa vipindi hivyo, leo tutazungumzia tatizo la kansa ya shingo ya kizazi ama cervix cancer. Tatizo hili ni moja kati ya magonjwa ya kimakundi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameyaumba magonjwa katika mifumo mikubwa miwili, au magonjwa yanapatikana katika mifumo mikubwa miwili. Kuna magonjwa ya kimakundi na kuna magonjwa ambayo ni common au general, ambayo ni ya watu wote. Magonjwa ya kimakundi ni yale yanayohusu makundi maalum, mfano magonjwa ya watoto, magonjwa ya wanamume na magonjwa ya wanawake. Na cervix cancer ama cervical cancer ni tatizo la magonjwa ya upande wa wanawake. Kwa hiyo katika kipindi hiki nitajaribu kuzungumzia ugonjwa au matatizo haya ya kansa. Kansa ziko za namna nyingi, lakini leo nimejaribu kuzungumzia au nitajaribu kuzungumzia kansa ya shingo ya kizazi, ugonjwa ambao unaweza kumpata mwanamke kutokana na sababu kadha wa kadha tutakazozitaja muda mfupi ujao. Kabla hatujaingia katika mada hii, ni vizuri kwanza tukajua kansa ni nini. Kansa ni kutokana na mabadiliko au hutokana na mabadiliko ya seli katika mwili, ambapo pale yanapokuwa hayazalishwi na kufanya kazi ipasavyo, ndiyo yanaweza kusababisha tatizo la kansa katika mwili. Seli huzalishwa kwa lengo la kuulinda mwili na kuusimamia mwili. Inapotokea seli hizi zinapata mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida, hutengeneza tatizo la kansa. Na hii inaweza kutokana na sababu kadhaa. Miongoni mwa sababu hizo ni maambukizi ya muda mrefu yanayoweza kusababishwa na maambukizi ya virus ama fungus ama bakteria kwa muda mrefu katika mfumo wa uzazi, na hivyo kumsababishia mgonjwa kupata virusi kitaalam vinajulikana kama papilloma virus. Anapopata mgonjwa virusi hivi vya papilloma, human papilloma virus, na anapokaa muda mrefu bila ya kupata matibabu, akiwa anashambuliwa na virusi hivi vya human papilloma virus, mgonjwa mwisho wa siku anajikuta anapata tatizo la kansa ya shingo ya kizazi. Sasa kabla hatujajua ni vitu gani ambavyo mgonjwa anaweza vikamsababishia kupata tatizo la kansa, lakini sio tu ya kizazi, hata aina zingine za kansa, kwa sababu kuna zaidi ya aina 125 za kansa. Ni vizuri kwanza tukajua shingo ya kizazi ni kiungo gani katika mwili wa mwanamke. Mwili wa mwanamke katika mfumo wa maumbile yake wa kike, Mwenyezi Mungu ameumba vipande vikuu vitatu. Kipande cha kwanza ni uke wenyewe, ambacho ni kipande cha mbele ambacho mwanamke anaweza kukitumia kama sehemu ya njia ya kufanyia starehe. Lakini kipande cha pili ni ile shingo inayounganisha baina ya sehemu ya mbele ya uke wa mwanamke na sehemu ya nyuma ya shingo ya kizazi, ambayo hapa huwepo mfuko wa kizazi ama ukipenda uterus. Kwa hiyo shingo ya kizazi ni kipande kilichopo baina ya uke na mfuko wa uzazi, yani uterus. Katikati katika eneo hili ndiyo kuna eneo lina hiyo shingo ya kizazi. Mfano mzuri wa eneo hili ni kama mwili wa mwanadamu ulivyoumbwa katika kichwa. Kuna mdomo ambao ndio sehemu ya kulia chakula, kuna koromeo au shingo ambayo eneo chakula hupita, na kuna stomach, yani mfuko wa ndani ambao huhifadhi chakula. Sasa hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba kwamba mwanadamu katika mfumo wake wa uzazi wa kike ameumbiwa maeneo matatu. Kwanza uke wenyewe ambayo ni sehemu ya mbele, alafu katikati kuna shingo ya kizazi ambayo inaungana na uke kwa sehemu ya ndani, alafu ndani zaidi kuna mfuko wa kizazi, yani uterus, ama mfuko wa kulelea mtoto baada ya mimba kutungwa. Sasa kipande hiki cha katikati kinachotenganisha uke pamoja na mfuko wa kizazi, eneo hili ndio linaitwa cervix cancer, I mean cervix. Na unapopata maambukizi na ukapata madhara katika eneo hili ya virusi vya papilloma ama human papilloma virus, basi hapo utapata tatizo linalojulikana kama cervical cancer, tatizo ambalo wanawake wengi duniani limekuwa likiwasumbua sana. Kutokana na ukubwa wa tatizo hili na madhara yanayoweza kusababishwa na tatizo hili, ndiyo maana nikasema leo niitumie fursa hii kuzungumzia kansa ya shingo ya kizazi. Lakini kama nilivyotangulia kusema nyuma, kansa ya shingo ya kizazi inasababishwa na virusi vinavyosababishwa na maambukizi ya muda mrefu yanayoathiri na kushambulia katika eneo la mfuko wa kizazi. Na kutokana na sababu hiyo basi, wanawake wengi ambao wamekuwa wakiishi na maambukizi katika maeneo hayo bila ya kujali kufanya vipimo na uchunguzi zaidi juu ya athari ama kuathirika katika eneo hilo, wamejikuta wamekuwa wahanga wa tatizo la virusi vya papilloma na hivyo kusababisha tatizo la human papilloma virus. Na ziko dalili kadhaa na ziko sababu kadhaa ambazo zinaweza kusababisha mgonjwa kupata tatizo la virusi vya papilloma ama maambukizi yanayoweza kusababishwa na tatizo la kupata kansa ya shingo ya kizazi, yani cervix cancer. Ili kuyajua ni mambo gani hayo yanayosababisha, tupate breki fupi, kisha tuweze kufahamu ni mambo gani yanaweza kusababisha mtu au mwanamke kupata tatizo la kensa ya shingo ya kizazi. Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, baada ya kuelezea eneo la shingo ya kizazi ya mwanamke na aina ya virusi vinavyoweza kushambulia eneo hilo na kusababisha tatizo la kansa ya shingo ya kizazi, ni vizuri sasa tukafahamu ni vitu gani vinaweza kusababisha mwanamke kupata kansa ya shingo ya kizazi. Na kwa nafasi hii nitayataja mambo 9 ambayo naamini haya ndiyo msingi mkubwa wa upatikanaji wa tatizo la kensa ya shingo ya kizazi. Jambo la kwanza ni ufanyaji wa tendo la ndoa usozingatia misingi ya usalama. Narudia kipande hiki. Jambo la kwanza ni utendaji wa tendo au ufanyaji wa tendo la ndoa usozingatia misingi ya tendo hilo kufanywa kwa usalama. Kwa Kiswahili tunaweza tukaita ngono zembe, yaani kitendo cha kukujamiana mwanamke na mwanamume katika mazingira yasiyokuwa salama inaweza kusababisha kuhamisha virusi vya human papilloma kutoka katika upande mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hii inasababishwa na sababu virusi hivi vinaweza kusambaa kwa njia ya kuhamishwa. Yaani mwanamume anapotembea na mwanamke ambaye ana maambukizi ya virusi vya papilloma ambavyo vinaweza kuwa havijawa katika dalili ya kansa. Izingatiwe kwamba virusi hivi Vinakuwa kwenye mwili kwa muda mrefu na vinaweza kuishi kwa muda mrefu kabla havijasababisha madhara makubwa na mwili wa mwanamke kujikuta umeingia katika madhara ya kansa. Sasa mwanamke bila ya kujua, anapojamiana na mwanamume, virusi hivi vinaweza kuhama kutoka katika maumbile ya upande mmoja wa mwanamke na kuhamishiwa upande wa pili wa mwanamke kwa kuhamisha kwa kutumia mfumo wa kujamiana ambao mwanamume anaweza kuhamisha kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Sababu ya pili wanasema ni kuwa na wapenzi wengi. Sababu ya pili kitaalamu inayosababishwa na jambo hili ni ile inayofanya watu kuwa na shida au kuwa na wapenzi wengi. Maana hapa tunazungumzia tabia ya uasherati, ile tabia ya kuwa leo una huyu hujatambuana naye, kesho una yule hujajuana naye, kesho umekuwa na yule. Manake ni zile tabia za kuwa na mahusiano na wanamume wengi au na wanawake wengi. Jambo hili linaweza kusababisha tatizo la kutransfer kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine virusi hivi ama infection virus ambazo zinaweza zikaleta uzazi wa kizazi cha human papilloma virus, ambavyo virusi hivi ndivyo vinavyosababisha tatizo la kansa kwa kiasi kikubwa. Sababu nyingine ni kukoma kwa siku ni kukoma kwa siku za hedhi kabla ya kuwa na umri mkubwa. Sababu nyingine ni kukoma siku za hedhi katika umri mkubwa. Yani miongoni mwa sababu zinazoweza kusababisha tatizo hili ni wanawake waliofika over age. Yani mwanamke akishakuwa na umri mkubwa au akawa na umri ambao haujafikia kukoma na akakoma hedhi, yani kile kitendo cha kuzuilika hedhi muda usiokuwa wa kawaida kinaweza baadaye kumsababishia mwanamke huyu kupata kansa ya shingo ya kizazi au kansa ya kibofu cha mkojo, kwa sababu kitendo hiki kinaweza kuwa sababu ya upatikani wa virusi au maambukizi kwa siku za usoni, na hivyo mwanamke kupata tatizo la kansa ya shingo ya kizazi. Sababu ya nne ni utumiaji wa mafuta mengi katika chakula. Ndugu yangu ambaye unanisikiliza hivi sasa, natumai wengi wenu mmekuwa na mapenzi ya kula vyakula vyenye mafuta mengi, kula vyakula vilivyopikwa kwa mafuta mengi, lakini pia kula vyakula vyenye mafuta mengi. Matumizi ya mafuta mengi na hasa mafuta ya cholesterol, mafuta ya lehemu, mafuta yanayosababishwa na wanyama au yanayotokana na wanyama, yana possibility kubwa ya kuchangia upatikanaji wa tatizo la kensa katika mwili na inaweza kuzalisha tatizo la kansa ya shingo ya kizazi. Sababu ya tano ni kutokufanya mazoezi mara kwa mara. Inajulikana kwamba sehemu kubwa ya wanawake duniani ndio wanawake ambao huwa hawapendi, ndio kundi ambalo halipendi kufanya mazoezi mara kwa mara. Wanaweza kujikuta muda mwingi wanajibweteka, na hasa wale wanaofanya kazi ambao hawana muda wa kupumzika nyumbani, hashiki kijiko, hafui nguo zake, kila kitu kinafanywa na mfanyakazi, muda wote yuko kwenye gari, ndani ya AC, akiwa kazini yuko kwenye AC. Yani anatumia muda mwingi kufikiri kuliko kutumia nguvu kwa kumfanya atoke jasho. Kundi hili la wanawake lina nguvu kubwa, uwezekano mkubwa wa kupata tatizo la kansa katika mwili na hasa kansa ya shingo ya kizazi. Sababu ya sita ni unene uliopita kiasi. Sababu ya sita ni unene uliopita kiasi. Overweight na unene mkubwa, yani uzito mkubwa na unene mkubwa au unene uliopitiliza unaweza kuwa moja ya sababu ya maradhi ya kansa na unaweza kusababisha tatizo la kansa ya shingo ya kizazi. Sababu ya saba ni pamoja na uvutaji wa sigara. Matumizi ya sigareti na aina mbalimbali za vilevi zinasaidikiwa kuwa ni miongoni mwa sababu zinazoweza kusababisha mwanadamu kupata kansa, na kwa upande wa wanawake anaweza kujikuta anapata kansa ya shingo ya kizazi kwa sababu ya matumizi ya uvutaji wa sigara. Sababu nyingine ni utumiaji wa pombe. Sababu nyingine ni utumiaji wa pombe, yani vilevi, na hii ni sababu ya 8. Utafiti wa kitaalamu unaonyesha kwamba matumizi ya pombe yanaweza kuwa sababu ya kupatikana kwa kansa ya shingo ya kizazi na aina zingine za kansa. Hivyo tunashauriwa matumizi ya pombe yanaweza kuwa madhara na athari kubwa kwa kupatikana kansa katika mwili wa mwanadamu na kusababisha kansa ya shingo ya kizazi. Sababu ya 9 ni historia ya saratani ya matiti katika familia. Miongoni mwa sababu zinazoweza kusababisha ima kansa au kansa ya kizazi ni kurithi. Yani hii sasa nizungumzie swala la urithi, genes, genetic. Mtu anaweza kurithi tatizo hili la kansa kutokana na historia ya familia hiyo, kama inakuwa kuna baadhi ya wazazi wao wamekuwa na kansa. Na hii imeonekana hata katika kansa zingine. Kwa mfano prostatitis cancer, yani kansa ya prostate au kansa ya tezi dume kwa upande wa wanamume. Kama ilivyo kansa ya cervix, kansa ya shingo ya kizazi kwa wanawake, kwa wanamume wana prostatitis cancer. Na hii tutaieleza katika kipindi kijacho kwamba kansa ya prostate au tezi ya kiume kwa mwanamume inaweza kuambukizwa kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Ndio kusema kwamba watu waliozaliwa katika familia zenye historia ya magonjwa ya kansa ya matiti au kansa ya shingo ya kizazi au kansa ya tezi dume kwa wanamume, kuna possibility kubwa, kuna uwezekano mkubwa familia hizo au watoto wa familia hizo au wajukuu wa familia hizo, baadhi yao wakajikuta wanarithi tatizo hili la kansa kutokana na kuwa kansa ni moja ya maradhi ya kurithisha. Unaweza kurithi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Baada ya kuyaeleza sababu za msingi zinazoweza kusababisha tatizo la kansa na hata kusababisha kansa ya shingo ya kizazi, basi sasa ni vema tukatambua ni dalili gani zinaweza kukuthibitishia kwamba wewe sasa umeshakuwa muhanga wa maradhi ya kansa na hasa kansa ya kizazi. Ni dalili zipi hizo? Fuatana nami tupate mapumziko mafupi, kisha nitarejea tena hapa kukueleza kwa upana dalili takribani 6 au 7 zinazoweza kukuthibitishia kwamba wewe ni muhanga wa kansa ya shingo ya kizazi. Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha Kliniki Nyumbani Kwako, baada ya kuelezea sababu 9 ambazo zinaweza kusababisha tatizo la kansa ya shingo ya kizazi, sasa ni vizuri tukafahamu baadhi ya dalili, na katika kipindi hiki tutazungumza dalili 6 za shingo ama kansa ya shingo ya kizazi. Kabla sijazitaja dalili hizi, ni vizuri kwanza nikakupasha habari ya mambo yafuatayo. Katika hali ya kawaida, ugonjwa wa kansa ndio ugonjwa ambao huchukua muda mrefu mgonjwa kujitokeza dalili zake na kuthibitisha kwamba ameshaathirika kutokana na tatizo la kansa. Na hii inatokana na aina ya ugonjwa wenyewe, namna inavyoweza kupatikana kutokana na maambukizi katika eneo husika na kusubiri muda mrefu kutoka katika maeneo au kutoka katika kuathirika katika eneo husika mpaka mgonjwa kujikuta kwamba sasa tayari ameshakuwa na tatizo la kansa. Miongoni mwa dalili ambazo zinaweza kukuthibitishia kwamba umekuwa na shida ya kansa katika mfumo wako wa uke au wa uzazi na hasa katika shingo ya kizazi, miongoni mwa dalili 6, dalili ya kwanza ni kutokwa na majimaji yenye harufu ukeni. Dalili ya kwanza ni kutoka na majimaji ama unyevunyevu ambao majimaji haya huwa yanakuwa na harufu yanapotoka ukeni. Kwa hiyo unapoona una dalili hizi, we gundua kwamba Una shida ya kansa ya shingo ya kizazi au unaelekea kuwa na shida ya kansa ya shingo ya kizazi. Dalili ya kwanza ni kutokwa na maji maji yenye harufu ukeni. Hii ni moja kati ya dalili ya kansa ya shingo ya kizazi. Dalili ya pili miongoni mwa dalili sita ambazo ndio dalili kuu zinazoweza kuthibitisha kwamba una shida ya maambukizi ya kansa katika shingo ya kizazi ni kutokwa na damu wakati wa tendo la ndoa. Miongoni mwa dalili zinazoweza kuthibitisha kwamba una shida ya kensa ya kizazi katika mfumo wako wa shingo ya kizazi au katika mfumo wako wa uzazi ni wewe kutokwa na damu wakati wa kujamiana au wakati wa tendo la ndoa. Ukiona unatokwa na maji maji, unatokwa na damu baada ya tendo la ndoa, hii ni moja kati ya dalili mbaya inayoweza kuthibitisha kwamba una tatizo la kensa ya shingo ya kizazi. Dalili ya tatu ni kutokwa na damu kusiko kwa kawaida. Dalili ya tatu inaweza kuthibitisha kwamba umepata maambukizi ya kensa ya shingo ya kizazi ni mwanamke kutokwa na damu kusikokuwa kwa kawaida. Kwa maana mwanamke katika ada yake ya kawaida kila mwezi anapata damu ya hedhi. Sasa unapojiona si damu ya hedhi, yani umekaa tu lakini unatokwa na damu ukeni isokuwa ya hedhi, sio muda wako wa kalenda ya hedhi, hiyo ni moja kati ya dalili kubwa za awali zile saba zinazoweza kuthibitisha kwamba tayari umekuwa na tatizo la kensa ya shingo ya kizazi. Dalili ya nne ni kuumwa na kiuno na mgongo. Dalili ya nne ni maumivu makali ya kiuno na mgongo. Wanawake wengi wamekuwa na shida hii ya maumivu ya kiuno na mgongo, sambamba na kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, sambamba na kutokwa damu wakati anafanya tendo la ndoa, sambamba na kutokwa na damu wakati hayupo katika hedhi. Ukiona dalili hizi tatu za juu zinakwenda sawa na dalili hii ya nne, basi unapoingia katika dalili hii ya kuwa unapata maumivu ya mgongo ambaye ni dalili ya nne pamoja na maumivu ya kiuno, hiyo ni dalili kwamba umenyemelewa au umeanza kuwa na primary stage ya tatizo la cervix cancer ama cervical cancer au kansa ya shingo ya kizazi. Sababu ya tano ni kuumwa na miguu. Yaani dalili ya tano ni kuumwa na miguu. Kuumwa na miguu kwa mwanamke mwenye tatizo la dalili hizi au mwenye tatizo la kansa ni moja kati ya dalili yake ya kuthibitisha kwamba ana tatizo la kansa ya shingo ya kizazi. Na hapa maumivu yatakuwa yanapasua ndani ya miguu, maumivu makali katika magoti na kupasua miguu yote, na hivyo atakuwa nyuma yake anafuatiwa na dalili nne nilizozieleza, ni pamoja na maumivu ya kiuno na mgongo, kutokwa na damu wakati wa tendo la ndoa, kutokwa na damu bila ya kuwa na sababu zozote za msingi za hedhi, na wakati mwingine kutokwa maji maji yenye harufu ukeni. Hivyo vyote vinaweza kuwa ni moja kati ya dalili ya tatizo la kansa ya shingo ya kizazi ama cervical cancer ama cervix cancer. Dalili ya sita na ya mwisho ni kizunguzungu na kuishiwa na nguvu. Dalili nyingine ya sita ni kupata kizunguzungu na kuishiwa na nguvu. Ukijiona hizi dalili za nyuma zinajitokeza baadhi ya nyakati, na wakati mwingine unaanza kuishiwa nguvu katika mwili, basi ujue umeanza kuwa na tatizo la kansa katika mwili. Kwa sababu gani unaishiwa nguvu? Kwa sababu radical cells ambazo ni seli ovu zilizobadilishwa kutokana na maambukizi na kusababisha human papilloma virus inaweza sasa kufanya seli zako za mwili zikashambuliwa na hivyo kuufanya mwili kuanza kupoteza nguvu. Maana yake kwamba mgonjwa wa kansa ana possibility kubwa ya kuishiwa na nguvu mwilini. Ndio maana tukasema hii ni miongoni mwa dalili zinazoweza kuthibitisha kwamba huyu sasa ameanza kuwa na tatizo la kansa.
Sasa nini cha kufanya ili kuepuka na matatizo haya na nini cha kufanya ikiwa umepatwa na matatizo haya? Baada ya kuelezea kansa ya shingo ya kizazi, sababu zinazosababisha kansa ya shingo ya kizazi, dalili zinazoweza kuthibitisha kansa ya shingo ya kizazi, sasa ni vizuri ukafahamu nini kifanyike kujiepusha na tatizo la kansa ya shingo ya kizazi, na ikibidi kutibu ni nini kifanyike ili kuweza kutibu tatizo la kansa ya shingo ya kizazi. Kitu cha kwanza kabisa kinachopaswa kufanywa ni kuwa na tabia ya kufanya uchunguzi ya mara kwa mara ya mfumo wa uzazi wako kwa kukutana na madaktari wenye taaluma na uzoefu na vyombo vya kufanyia uchunguzi katika mfumo wako wa uke ama wa uzazi ili kugundua kama una dalili ama viashiria vya tatizo la kansa ya shingo ya kizazi. Ikumbukwe kwamba mwanamke anapofanya uchunguzi mapema na kugundua tatizo hili katika hatua za awali, basi anaweza kulitibu na kulimaliza kabisa, na kansa ya shingo ya kizazi inapona ikiwa itapata tiba mapema kwa wakati mwafaka. Ama kama haipo, basi utachukua hatua za msingi za kuhakikisha kwamba hupati tatizo hilo kwa kujizuia vile vyote ambavyo vinaweza kusababisha tatizo la kansa ya shingo ya kizazi. Jambo la pili ambalo tunapaswa kulifanya, wanawake wote wenye umri kuanzia miaka 30, naomba nirudie kipande hiki, wanawake wote wenye umri kuanzia miaka 30 wanapaswa kufanya uchunguzi mara kwa mara, ikibidi hata mara mbili kwa mwaka au mara moja katika kila mwaka, kuweza kuthibitisha kwamba wameanza kupata dalili za maambukizi yanayoweza kupata tatizo la kansa ya shingo ya kizazi ama la. Pamoja na haya, sambamba ni kufanya matibabu sahihi na kwa wakati sahihi maambukizi yote ya mfumo wa uzazi, yani reproductive tract infection, yani RTI, na maambukizi yote katika mfumo wa mkojo, urinary tract infection, yani UTI. Kwa hiyo wanawake na washauri kutumia muda wao mwingi kufanya uchunguzi angalau mara moja kwa mwaka, lakini pia kuhakikisha kwamba maambukizi ya magonjwa ya mfumo wa uzazi na ule mfumo wa mkojo, urinary tract infection na reproductive tract infection, yafanyiwe matibabu kwa haraka na kwa usahihi ili kuepuka kupata magonjwa yanayoweza kusababisha kansa ya shingo ya kizazi, kwa sababu maambukizi katika maeneo haya yanaweza kuwa chanzo cha maradhi ya kansa ya shingo ya kizazi. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu sana, ambalo kila mwanamke anapaswa kulifanya na kulijua, ni kwamba ni vizuri basi kuwa tunapata elimu ya kutosha, kwenda kupata elimu ya kutosha, hasa wale watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 30 ambao hawajui madhara ya magonjwa ya infection katika uzazi na hawajui madhara yanayotokana na tatizo la kansa ya shingo ya kizazi na kansa zingine katika mfumo wa uzazi, kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya kutosha ili kujifunza vizuri na kutambua yale yote yanayoweza kusababisha tatizo la kansa ya shingo ya kizazi. Baada ya kusema haya, taasisi ya Islaha Islamic Dua Center kupitia kipindi hiki cha kliniki nyumbani kwako kinakuondoa hofu, kinakuondoa mashaka kwa kutumia mimea na tiba, mimea tiba iliyopo duniani ambayo imefanyiwa utafiti na wataalamu wa mimea na mabaraza mbalimbali ya tiba mbadala na tiba asili. Tunazo dawa za kutosha za kuondosha tatizo hili ukiwa nalo katika hatua za awali. Hivyo basi, wewe ambaye umeanza kuwa na dalili hizi na umehisi kwamba una tatizo, basi ni vizuri ukatuwasiliana nasi ili kupata matibabu sahihi juu ya tatizo la kansa ya shingo ya kizazi. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Ni mimi msimulizi wako Alhaji Dr. Sulle, wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.